Kwa makala yetu ya Sauti ya Mama hii leo tunaongea na mama ambaye ni anapenda sana, ni mwanaharakati wa mambo wa kupigania haki za kijamii. Anaitwa Bi Hamisa Zaja. Na yeye anasema haingii katika uongozi ama kusaidia watu kwa sababu wanatafuta kujulikana. Anasema anafanya vile kwa sababu alisaidika sana. Alizaliwa na hali ya alishikwa na ugonjwa wa polio, akapooza mguu mmoja. Kwa hiyo anasema alisaidiwa sana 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 sana. Kama hakungekuwa na hospitali kama Port Reitz hangesoma.
Angekuwa.
Kwa hiyo ndio mgeni wetu katika makala ya Sauti ya Mama.
Bila shaka.
Bi Hamisa Zaja mwenye umri wa miaka 51 alipatwa na ulemavu uliotokana na homa ya polio akiwa mchanga na kupoteza nguvu katika mguu wake wa kushoto. Alifanya vyema kimasomo akipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya walemavu ya Port Reitz na baadaye shule ya upili kule Mama Ngina Girls na kisha kuhitimu na shahada ya degree kutoka chuo kikuu cha Kenyatta.
Kuna mtu hakujenga Port Reitz School for the Physically Handicapped, mimi singeweza kusaidika kusoma kwa sababu ile ilikuwa ni shule ya mabweni na ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa chini ya kanisa Methodist Church.
Oh.
Kwa hivyo ilikuwa ni shule imejengewa walemavu. Kwa hivyo niliona kwamba kusaidia ni kitu kizuri sana kwa sababu nililelewa, nilikuwa pale tangu standard 1.
Wow.
Standard 1 ni kumaanisha kulikuwa na mama mwenye amejitolea, hata kama alikuwa mshahara, ule mshahara haungeweza kuniangalia mimi kama vile, na nilikuwa mimi na watoto wenzangu.
Alivyofanya yeye. Yes.
Kwa hivyo ule moyo wa kujitolea niliuona kutoka utotoni kwangu kwamba kuna watu walijitolea, ndio sababu niliona na mimi pia nijitolee kurekebisha sehemu ambazo jamii yetu imeanguka kimaisha.
Yes. Imelegea.
Kutokana na kunufaika na misaada, aliamua kuanzisha miradi inayochangiwa na nchi za kigeni, jambo ambalo anaamini ndilo litakalopiga jeki pesa zinazotolewa kusaidia miradi ambayo mara nyingi hukwama
Very early in the morning, by 4 everyone is here. Ndio sasa mikokoteni itoke.
kutokana na ukosefu wa pesa na rasilimali.
Kwa hivyo pia inataka kwamba tupate hiyo public private partnership, lakini pia tukifika bunge na tukiwa wengi tupiganie iexpandiwe hii budget, kwa sababu iangaliwe kama vile mtu anaangalia mbunge, kwa sababu wale wale watu ambao wako kwenye eneo bunge wanapewa basari ya 5,000 ndio wale wale watarudi kucomplain huku kwamba pesa hazijatosha kwenye hiyo ofisi ya women representative, kwamba sasa nadaiwa 45,000 nimepewa 5, 40 nitazitoa wapi?
Zaidi. Okay.
Na mimi kama kutoka kwa serikali pia kwenye ule mfuko nina pia hizo 5.
Ndio.
Kwa hivyo huyu tutakuwa tumepatia tu 10,000, lakini je, zile 35 atazitoa wapi?
Natoka wapi?
Na hiyo ndo balance ambayo unasikia kila siku kwamba kuna elimu bure, kuna basari, kuna nini, lakini watu bado hawajatosheka mpaka saa hizi, na bado watu wana madeni, na bado watoto wanarudi manyumbani wanakaa kabisa.
Haionekani.
Bi Hamisa anatoa usia kwa Wakenya kutokubali siasa za kuhadaiwa.
Lakini ni kama vyama vya kisiasa vili take over. Sasa kama vyama vya kisiasa vili take over, ni kwamba wanaenda wanakaa kwa boardroom, wana set, wanachagua huyu ndio atakayekuwa governor, huyu ndio atakayekuwa women representative, huyu ndio atakayekuwa senator. Kwa hivyo wewe ukichaguliwa kwenye ile lineup, wewe unachaguliwa kwamba ni dunderhead. Haujui ni nini utaenda kufanya, haujui ni nini, lakini wewe kwa sababu wewe umechaguliwa na ile lineup, utaenda utakuwa funded, watu wataambiwa wewe ndio bora. Ukifika pale huwezi kuniwakilisha mimi.
Hawezi.
Naishi na ulemavu, nina changamoto zangu, najua wamama wenye watoto wanaishi na ulemavu changamoto zao, manake mamangu alikuwa mmoja wao. Najua vile wasichana wanaoishi na ulemavu changamoto wanazozipitia, na kama hatutaweza kusukuma policies sawa sawa, basi hata watu wanaishi na ulemavu wasichana watakosa kabisa elimu.
Wow.
Kwa sababu ni changamoto sana, hasa mtu ku access class kukaa masaa 8 na chuma kama hii, labda hata ana chuma mbili, ni msichana na yuko kwenye menstrual cycle.
Kutokana na kuhusika kwake na mengi yanayofanywa katika mataifa ya kigeni, amejifunza mengi yanayosema yanaweza kunufaisha wananchi.
Niliona mataifa yanavyofanya, Na haina haja hata ya kuchukua maji ya bahari. Sisi tuna mkono wa bahari hapa wa Kibarani, si lazima maji ya bahari. Pale Italy wametumia mkono wao wa bahari. Ukienda Italy utaona vile desalination machine imefanya. Na mimi ni mzoefu wa kufanya partnership, hata magavana wote wa kanda ya pwani wanaweza kukuambia kwamba wameniona kwenye ofisi zao nikijaribu kuleta solutions ambazo ni za kudumu kwa wananchi wetu.
Wanajua unafanya hiyo. Jamii.